Karibisha watazamaji wote wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben kokote duniani katika somo la leo katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amina. Sasa nichukue nafasi hii kutambulisha tu kichwa cha somo kwamba leo tunajifunza kichwa kidogo cha somo ambacho Yesu ameniruhusu ni kumkabidhi Yesu vita yako. Kumkabidhi Yesu vita yako. Huwezi kuishi hapa duniani bila kuwa na vita. Vita sio inayoonekana tu. Tena bora aina ya vita inayoonekana kuliko isiyoonekana. Vita tunayoongelea ni ya rohoni. Anataka nikwambie vita yote unayoiona hata kama imekuja mwilini ilianzia rohoni. Inaanza ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo leo tunajifunza namna gani tutamwambia Yesu atubebee vita. Kwa nini? Mara nyingine badala ya Yesu kutubebea vita, sisi tumejifanya kumsaidia kana kwamba tunamsaidia, alafu tunashindwa, tunaanza kumlaumu. Kumbe wenye tatizo ni sisi, sio Yesu. Tunajifunza kumkabidhi Yesu vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 35.
Zaburi ya 35 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami,
Ee Bwana Yesu, utete nao wanaoteta nami.
upigane nao wanaopigana nami.
Wako watu Yesu wanapigana na mimi, tafadhali pigana nao, mimi siwawezi.
Uishike ngao na kigao,
Ushike hiyo ngao yako ulionayo huko mbinguni,
usimame unisaidie.
alafu simama sasa nisaidie, maana ninaona hapa ninaaibika.
Uutoe na mkuki uwapige wanaonifuatilia.
Kama una mkuki, hebu mpige wa kichwa,
Uimbie nafsi yangu,
uiambie na hii nafsi yangu ambayo imejeruhika kwa ajili ya vita.
mimi ni wokovu wako.
Wewe Yesu ndio wokovu wangu, niache kuangalia angalia kona zote, nikuangalie wewe.
Waaibishe, wafedheheshe wanaoitafuta nafsi yangu.
Aibisha, fedhehesha. Maana kuna watu usiku hawalali, wanazunguka na mafisi na wengine wanaongea, wanatafuta hii nafsi yangu.
Warudishwe nyuma,
Warudishe nyuma kilomita elfu na elfu, halafu wafedheheke wakirudi nyuma.
wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Kuna watu wananizulia mabaya, wananisemea mabaya ambayo siyajui.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwimba Zaburi amefika mahali akajua vita iliyoinuka haiwezi. Kwa hiyo hatua ya kwanza unayochukua unapokutana na vita ni kuikabidhi kwa Yesu. Hapo inaposema utete nao wanaoteta nami, nilikuwa naangalia kwenye Biblia ya Kiingereza inasema oppose those who oppose me, wanaonipinga na wao uwapinge. Maana yake nini? Kuna watu wanakupinga. Sasa Yesu unamwambia Yesu, kuna watu wananipinga, wapinge wewe. Maana yake nini? Vita unapofika mahali unamwambia pigana nao, maana huwawezi. Kwa hatua ya kwanza kwenye vita ya kiroho ni kumkabidhi Bwana. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa nini ninasema hivyo? Tunapoingia kwenye maombi hivi, wewe ndio unajitetea au unapomwambia Yesu unamwambia akutetee? Unamwambia Yesu akutetee. Kama unamwambia Yesu akutetee, kubali sasa yeye kumsikiliza. Ukisha mkabidhi, acha kuzunguka na kulalamika na kunungunika. Umeshamkabidhi Yesu, acha kuendelea kulalamika, unanungunika bado. Ukiwaona maadui unaanza kupata shida. Ukimkabidhi Yesu vita, Biblia inasema pigana nao wanaopigana nami. Biblia haiwezi ikasema Yesu apigane na watu ambao hawapo. Ikisema wanaokupinga wapo. Sasa Yesu anapochukua silaha kukupigania, kitu cha kwanza uwe na imani kwamba hii vita nashinda. Sema amen. Yesu akikupigania vita hawezi kukudai fidia, hawezi kukudai rushwa, hawezi kukusema, hawezi kukunyoshea kidole. Akikusaidia imeisha, wewe ni mtoto kwake. Sema amina. Pigana nao wanaopigana nami. Vita tumeshindwa maana hatujamkabidhi Yesu. Tumebaki tunanungunika, oh, ninajua ikawa hivi, ikapanda ikashuka. Unisikilize, inapofika hatua ya mwisho unamkabidhi Yesu vita. Unisikilize, ukamwambia sina njia, Yesu huwa anafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini tumefika mahali tunashindwa? Kwa sababu tumefika mahali tunaona kama sisi, yani tunapigana kama vile tunamtetea Yesu, sio Yesu anatutetea. Unaibeba vita mpaka unafika mahali unaanza kupata pressure. Vita ukiona inakuangusha, una pressure, una sukari, ujue sio Yesu anabeba hiyo vita, wewe ndio umebeba. Na Yesu anakaa mbali anasema, okay, naona wewe ni mbabe, wacha nikuachie hii vita. Lakini inapofika mahali unamwambia potelea mbali, Yesu nimekukabidhi, wewe ndio utakayeamua. Ukiamua kwamba niaibike, shauri yako. Lakini ukamwambia ninaamini tangu kumewekwa misingi ya ulimwengu hujawahi kushindwa, nakwambia atafanya njia pasipo na njia. Unapoamua Yesu akupiganie vita, tunafanya huduma hapa, tunaelewa. Kuna muda tunafika tunataka hata kuingia mwilini. Kwa bahati nzuri au kwa neema kidogo ya Yesu, Yesu anatusemeshaga. Kwa hiyo tunajuaga kila kitu kinachoendelea. Ndio maana kuna siku moja nimetaja jina la mganga ambaye mtu ametupeleka udongo wa hapa, ikaleta gumzo. Watu wa maeneo wasema hamna, huyu basi huyu ni Freemason. Amejuaje? Maana sisi ndio tulienda kwa huyo mganga. Nilimtaja anaitwa Lobengula kama mnakumbuka. Yesu ametokea ambaye huyo mganga anaitwa. We, imeleta shida. Hamna, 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 hamna. Mnaona? Lakini nisikilize, tunapata network badala ya kupambana nao watu, tunawaambia Yesu pambana nao. Wakamaliza, walipoona hatujibu wakashikana wenyewe. Tulikubaliana. Alafu wewe ulitoa hela, mimi nikasafiri. Umeenda kutusema kwa benki, ikawa bifu tena. Ngumi ngumi. Kwa nini? Tulimwambia Yesu pigana nao wanaopigana na sisi. Yesu atapigana na maadui zako. Yesu atapigana na maadui. Haijalishi ameota pembe puani, Yesu atazikonyoa. Haijalishi ana vichwa 10, Yesu atavikanyaga kanyaga. Haijalishi anawaka kama moto, Yesu atamzima kama maji. Yesu atamzima kama moto. Haijalishi huko kwa wanatishiaga watu. Yesu ni kiboko. Atamng'oa mfupa mmoja baada ya mwingine. Atamtoboa na jicho, atamtoboa na pua, atamsukumia na mkuki tumboni, atamfyeka na mikono, atamng'oa meno yote. Halafu Yesu atapata ushindi, Yesu atapata ushindi, Yesu atapata ushindi. Haijalishi Bwana. Tunafanya kazi ya Yesu hapa, saa nyingine tunakutana nayo kwa watu ambao hatujamjui. Tumefanya kazi ya Yesu hapa siku moja, tumepambana na spirit. Kumbe huyo mtu anatembea na jini kwenye gari. Tukapiga hapa kazi ya Yesu mpaka saa 2. Niko na hao watumishi. Nikamaliza nikatoa gari yangu. Maana Yesu ananiambia huyo mtu ametoka mkoa aliko, yuko hapa Arusha. Na anajua. Jini linamwambia wanatushughulikia. Tumefika barabara ya lami. Ukweli wa Yesu, hawa wazee wa kanisa huyu nilimpa na dereva wangu na watu wengine wamefika wakamkuta huyo mtu. Wakaona gari yangu, hawajawahi kuiona. Na waeleza live live, Baba George nasema kweli? Mbele za Yesu. Ulikuwa na watumishi wengine akiwepo makamu mwenyekiti wa vijana, alikuwa kwenye hiyo gari, alikuwepo akina Tumaini. Mko hapa. Lakini hatukuingia mwilini. Tukamwambia Yesu sasa, akawasha. Dereva wangu akamwashia nani? Ta ta ta. Akawasha. Akaja akaweka gari katikati ya barabara. Wakaiacha hapo sheli wakashuka. Maana sasa ugomvi umeingia mwilini. Tunaposema vita, wacha nikwambie. Niliwahi kutumia mtu akaniambia nitakupiga risasi. Akamwambia mke wake, nenda kamwambie nitamuua kwa risasi. Kwa uchawi nimemshinda. Nikamwambia hamna shida. Sikutaka kumwambia kamwambie kitu chochote. Nikarudi upande wa Yesu. Nikamwambia Yesu, kwa sababu huyu mtu ana hela nyingi na alikuwa na hela. Mtu alikuwa anaweza kutoa hela kwenye bodaboda, anaacha milioni 4 kwenye bodaboda ili wamwambie mtu yeyote aliyepita karibu na nyumbani kwake au aliyefika akamsalimia mke wake akamkumbatia. Alafu anakuua kesho yake. Anakuua umesimama, maiti yako anakupa unapeleka wewe mwenyewe mochwari. Anakuua wewe na maiti yako anakukabidhi unaenda nayo. Uliwahi kuona hiyo wewe? Mtu korofi Arusha alikuwa anaogopeka. Nikamwambia Yesu, imefika mwisho. Maana nilimtungua hicho alichokuwa anafanya. Yesu akaniambia anampiga huyu mtu kafara. Nikamwambia usijali, ngoja nimmalize. Akaenda akamwambia, nikamwambia kuna kimtu kiko huko Tindigani. Tumekuja hapa juzi jamani. Kwa tunakaa Tindigani huko Vyura wanatupigia kelele tunafurahi. Yesu asifiwe sana. Maji ya Tindiga imetusaidia kukomaa. Si ndio? Tuna nyumba huko mpaka sasa. Ni siku tu tutarudi huko tukakae kidogo. Yesu asifiwe. Tikisa mwenzako mwambie tunaendelea. Tikisa watu wawili. Tikisa wewe, tikisa mpaka atoke nje ya kiti. Amina, amina, basi inatosha. Amina, amina. Watoto jamani inatosha, huyo unamtoa dirishani ya nini? Viatu. Piga hiyo hela yote, piga hayo majigambo. Wiki ya kwanza ya pili akasimamishwa kazi. Kwenye hela. Ni kitengo, alikuwa kitengo cha hela. Ogopa mtu alikuwa anatoka na mamilioni ya pesa. Mamilioni. Akaacha. Kawekwa vioni.
Kaanza kudeki vyoo. Waliokuwa wanamchukia wakampiga picha wakaweka kwenye mitandao. Tajiri maarufu wa Arusha aanza kudeki vyoo. Ikawa aibu, akakasirika, akaacha kazi. Sasa anasema ndio hivyo. Sasa hivi ananitafuta kutumia wachungaji na hajafika kunipata kwanza. Eti nije sasa nimuombee. Sifanyagi biashara hizo. Asubiri kidogo. Yesu anamwaibisha, anamrudisha kwanza kilomita 1000 ndipo atapata adabu. Wacha nikwambie, adui yako aliyekushinda Yesu atamrudisha kilomita maelfu. Hana kiburi kwa ajili ya hela. Nisikilize, Yesu atamrudisha mpaka mwisho wa nchi. Alafu ataanza safari akiwa hana viatu. Anatembea hivi hivi hivi. Hiyo ndio itakuwa komesha yao. Lakini ukiingia mwilini watakuua. Na unisikilize wewe unayepambanaga vita ulimwengu wa roho, ukiingiza uchungu tu wakituma kombora unakufyatua. Ndio maana haturuhusu kukaa na uchungu. Na tunaruhusiwa kuwa wanyenyekevu kuliko. Na hata kama unajua mtu anakuloga usimguse, mpige ulimwengu wa roho. Mimi naombea watu wapendwa hapa, watu ambao hamjui. Nakutana na wachawi, hata mmoja juzi amenyoshea ulimi. Nikamwangalia amekuja hapa na ndugu, amemloga mtu mwenzake juzi mwezi huu. Mwezi huu. Hapa. Mimi sio nabii, lakini Yesu anasema ananiita nabii. Na sikusemeshi, lakini baada ya muda utajua. Amekuja hapa. Mwenzake amepona, akaja naye akamwambia hebu nipeleke huko. Wakaja. Namwangalia hivi nikajua ah. Nikanena kwa lugha. Yesu uko wapi? Naomba ushughulikie nje mbele iliyokuja hapa. Naomba kwanza mpige mtama. Akaruka akaenda chini. Nikamwambia, nikawa ninakemea, akaninyoshea ulimi. Nikamwambia ananinyoshea. Walikuwa hapo watumishi hapa. Lakini sikumwambia yeye ni mchawi. Nikapiga ile roho, nikapiga ile roho, nikamwambia Yesu ataenda kulala ndani, akaondoka. Mbona ameshindwa kurudi? Anaambia nimeenda kwa yule mtumishi, nimeharibika. Ni kwamba nina kando, ninashushwa kitandani. Nikamwambia bado unatolewa nje na godoro mpaka utubu uache uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukiingia mwilini utauawa. Mimi nimekaa siku moja namwombea mtu mmoja pale chini. Alafu sasa naambia funga macho, ananiambia ngoja kwanza. Pale chini, nyinyi mnajua mchana saa 7. Pale nilikuwa naingiza watu 12, ingiza moja. Naanza saa 10 usiku siku hizi naanza maombi. Hii ni kazi ya Yesu Bwana. Nimetafuta, msiojua nimetafuta kazi barua 89. Sikuonekana hata aliyenionea huruma. Haya ni Yesu ndiye mwenyewe. Ni mhitimu wa degree ya kwanza ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Nimekaa jeshini, nimekaa Tarangire National Park, nimekuja kuwa fukara. Yesu ameniinua huko. Kwa hiyo ndio maana naanza saa 10 usiku. Unaweza ukasema huyu mtu kwani anaanza saa 10 usiku? Ni kwamba nilikuwa nimeshaonja joto ya jini. Kwa hiyo nina adabu debe 3 kilo 500 nabeba adabu natembea naye. Yesu asifiwe. Yule mchawi akaniambia, naongelea pigana nao wanaopigana. Akaniambia unajua mwanangu, nimeshakosea. Lakini wewe unafahamu. Akaniambia usiku naonaga kenge anakuja anaingia. Anataka nikamwambia wewe, alafu anatoa kitu mfukoni. Kenge anatokaga anaingia kwenye, nikapiga ule mkono. Maana Yesu ananiambia anakudhoofisha usione mambo yake. Alafu sasa anakujaga kobra mkubwa ananizunguka, nikaupiga tena. Nikaona sasa tunazoea, nikamwambia alafu mama wewe ni mchawi. Akaniambia mtoto, sicho kilichonileta hapa. Sawa? Fanya kilichonileta. Nikamwambia sema kilicho. Miguu yangu inauma. Nikamwambia funga macho, sitakuombea mpaka umefunga macho. Namuombea. Namuombea hivi, Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina. Maana ukifunga hata anaweza akashusha. Baba katika jina la Yesu. Baba katika Maliza. Sitaki ujinga mimi. Namuombea, nafungua spotlight moja hivi. Nikiona alafu mimi ni mjeuri. Wakati ninakuombea ukifungua macho, baba akafungua, naambia funga macho. Katika jina la Yesu. Sasa hata yeye angeamua angeniambia mbona umefungua? Ningepambana. Yesu asifiwe. Vita hata kama umegundua wewe wachana naye, mshughulikie ulimwengu wa roho. Nikamshughulikia akaenda akarudi tena alivyojogoo. Yaani pale chini kulikuwa na vituko kuliko hapa. Maana kulikuwa nyumbani kwa sisi nilikuwa tunaomba kwenye korido. Tumeanza huduma ni vituko tu yetu wewe chini. Kwenye korido. Tunaombea watu wanaanza kuja saa 7 usiku, saa 5 usiku watu wamekuja. Saa 9 unasikia mimi ni wa 101. Tumelala dirishani kwako hapa, ni sisi tumelala hapa. Wao wamelala hapa.
Mimi wa 101. Yaani amelala, mimi nimelala huku nimekuta amelala. Anamwambia mwenzake, si mko hapa? Kwani ni uongo? Si mko hapa? Si ni kweli? Si mko usiku? Si mko wengi tu hapa? Kwani mliokuja saa 7 usiku si mliombea saa 9 mchana? Mmekaa na bado ukiombea utarudi. Yesu alivyo mzuri. Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado alirudi tu. Lakini bado sikuhangaika naye. Na alimleta aliyekuwa anamloga tena. Yaani kuna ndege huku duniani. Anakuja na ile angalie. Wachawi ni watu wa ajabu sana. Lakini simwambii yule aliyeletwa. Simwambii kwamba huyu anakuloga. Sikusemeshi. Nadili na adui. Nadili naye, namwambia Yesu mrudishe mita 1000. Na Yesu akaenda akasaidia. Amemloga tena, amemloga mama yake na mshirika mmoja, mshirika wangu hapa. Sina mshirika, mtendakazi wa Yesu hapa. Hatunaga mshirika wala muumini hapa, ni watendakazi. Yesu asifiwe. Lakini nikapambana naye taratibu, sikumsemesha. Mpaka naye miguu imekataa, huku kunalia kakara kakaka kaka kama nani ambaye hajawekwa grisi. Wao akisimama anasikia kakara kakara kakara. Wao haendi tena usiku kumloga. Naye huyo mwenzake amepona. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili kwenye vita, usiwe Mgalatia. Wagalatia wako mlango wa 3 mstari wa kwanza. Maana ya kutokuwa Mgalatia ni kurudi mwilini. Vita ya rohoni, ukiamua kupigana rohoni, pigana rohoni. Acha kuwa mwenda wazimu, unapigana rohoni, ukimaliza unaingia mwilini. Unafiki. Ukiamua shughulikia adui rohoni ni rohoni. Wagalatia soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Galatia msio na akili.
Enyi Wagalatia ambao akili zenu mmepoteza.
Ni nani aliyewaloga?
Hivi mmelogwa na mchawi gani au mganga gani?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliweka kazi yake mbele ya macho yenu,
Ninyi ambao Yesu amethibitisha matendo makuu mbele yenu, mnajua ukweli
ya kuwa amesulubiwa.
ya kwamba kwanza alipigwa akasulubiwa kwa ajili yenu.
Nataka kujifunza neno
Nataka nijifunze kitu kwenu.
hili moja kwenu.
Moja tu kwenu.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
Je, mlipokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria?
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Au mlisikia neno la Yesu kwa mkailipokea hiyo Roho kwa imani?
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Mmeshakuwa wajinga kiasi ambacho haupimiki ujinga wenu?
Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Mlianza rohoni, mnataka mje mmalize mwilini? Ka Yesu asifiwe. Kuingia mwilini. Acha kuleta maneno ya Kiswahili ya kwenda kununua kanga. Wewe moto, mimi maji, unavaa hapa nitakuzima. Unapita nao hapo mbele yake utamzima. Utamzima yani na atakuzima wewe. Mashetani. Acha. Acha vijembe na kejeli. Acha vijembe kejeli. Huyu ni Ugalatia, ni kulogwa, huna akili. Umekuwa mjinga. Ukiamua kupambana rohoni, pambana rohoni. Kama ni mwilini, basi rudi mwilini upigane, upelekwe polisi, kesho yake mahakamani, kesho kutwa magereza. Si umeamua? Acha Ugalatia. Haijalishi ameinuka na panga gani. Haijalishi. Acha Ugalatia. Siku moja karibu ningekuwa Mgalatia. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise mwenzako mwambie mtumishi anaenda kumaliza. Kama amekasirika atakuwa na Ugalatia. Hebu muangalie machoni. Utajua Wagalatia. Wewe muangalie utaona sasa hivi anakunja nne nne. Yesu asifiwe. Kama umeamua unaingia kwa Yesu, upambane. Pambana upande wa Yesu. Haijalishi wanainuka kwa kiwango gani. Acha maneno ya Kiswahili. Acha. Unapita kwa vile unaona ambia mjini shule lakini usije na daftari. Sasa wewe umeokoka au mwimba taarabu? Umeokoka kweli wewe? Utakuwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama watu wa dini, maana watu wa dini ndio wana mazoea. Asema tunaomba katika jina la Yesu. Angalia anapanda na kushuka, tutamuona viatu. Wanakanyaga wewe. Ukiingia rohoni wacha kumsaidia Yesu. Usiwe Mgalatia. Mgalatia ni mtu anayeanza rohoni anarudi mwilini. Kwanza moja, Yesu anakufananisha na mtu aliyelogwa. Mbili, mtu asiye na akili hata kidogo. Tatu, ni mjinga. Huo ujinga mpaka tutafute mezani ya kupima korosho ndio tunaweza kwa upima kiwango kikubwa cha ujinga. Kwa hiyo unapokuwa Mgalatia, kama unataka Yesu akupiganie, acha Ugalatia. Siku moja bwana, nilinyang'anywa eneo. Nikanyang'anywa eneo, nikamchukua mpendwa. Niliwahi kutoa ushuhuda. Nikamwambia mpendwa, twende.
Nilikuwa nimetokea eneo moja wanaita Kasumulu, boda ya Malawi na Tanzania kuhubiri. Tukahubiri, nikaja. Kipindi hicho sijaanza huduma, nilikuwa na ile huduma tu moja. Jumapili na mimi nilikuwa naenda. Kwanza kwa taarifa yenu, sikuwahi kuwa hata mzee wa kanisa, hata shemasi, hata mtu wa kufagia viti, sijawahi. Sijawahi kuwa na cheo chochote kanisani, na kwa taarifa yenu, kwetu hakuna mtu aliwahi kufanya hii kazi. Kwa hiyo ni neema. Kwetu ni wapagani, tulikuwa tunachinja mbuzi mbili. Babu anachinja mbuzi mbili. Moja ya watu waliobatizwa, nyingine ya watu ambao hatujabatizwa. Tunaingiza, unaona haya masharafu, tunakunywa kwanza damu mbichi. Ukituona hivi unasema hapa nitaishi. Wao ukiingiza huko unatoka na damu kila mahali kama mtoto wa nani? Wa simba. Kwa huko ndio tumetoka. Yesu asifiwe. Sije mkafikiri, maana watu wanafikiri kuokoka. Sisi tumeokoka sana, unajua ni watakatifu. Hatukuna. Tunaokoka kwa sababu tulikuwa wachafu. Tukaja kwa Yesu. Sema amina. Yesu anatutoa majalalani. Ndio maana mimi ninasema kwenye huduma hii nataka wale watu walioshindikana, wale waliooza huko mtaani waje. Hao ndio tunawataka. Hatutaki wale wamekaa kwa makanisa watatusumbua. Tunataka watu walioshindikana. Hawana majina huko mtaani, anaitwaga Kalevi. Huyo ndio tunamtaka. Anapita si yule mtungu wa kuku za watu. Akija huko hatagusa kuku wa watu tena. Anaga hata jina, maana tabia yake haijulikani, hajulikani analala wapi, analala kwa barabara. Huyo ndio tunawataka. Yesu akiwabadilisha, hiyo ni injili tosha. Kila mtu atakuja kwa Yesu. Sema amina. Kwa hiyo karibu ningekuwa Mgalatia, nikamwambia mpendwa, twende. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nijifanye kwamba wewe ndio ulikuwa nani. Wewe ni mwenyekiti wangu wa huduma jamani. Ana mume na watoto wawili. Kwa hiyo sipanda juu. Kwa hiyo tukafika. Tukakuta hao watu. Nikamwambia jamani, hapa mnanidhulumu. Tukalumbana pale, tukalumbana. Sasa mwenyekiti, huna shida. Tulipolumbana nikataka kuwa Mgalatia. Na nilikuwa nafanyaga ibada Jumamosi. Na ilikuwa Jumamosi siku hiyo ni saa 3 na saa 4 natakiwa niingize ibada. Mnaokumbuka nilikuwa na ibada ya Jumamosi ya kuombea watu. Si ndio? Tulikuwa na watumishi wengine. Lakini mimi ndiye nilikuwa nasimama. Kwa hiyo nikamwambia mpendwa, nikamwambia sasa Masawe tunafanyaje hati Masawe, maana watu wamekuwa mbogo. Akaniambia waachie ile eneo lote. Eti niwaachie. Niko na mpendwa. Kumbe mpendwa ana kinyonga. Achie ile eneo. Unajua kitu kilinisaidia? Nikataka kuingia mwilini. Nikamwambia, nikawaambia wale watu. Nawaambia kama Yesu aishivyo, Yesu atawapiga wala hamtasimama. Mpendwa akawasaidia kujibu. Akaniambia, akanigeuka, sasa wewe ndio umewaambia. Akaniambia na wasipopigwa uone kwamba utaaibika. Ni mtu nimefuatana naye. Sasa hivi unaona alivyo aina ya Mgalatia. Mwenyekiti una shida mtumishi wa Yesu. Yesu akubariki sana. Na mimi nikawa Mgalatia, nikamgeukia nikamwambia atawajibu labda wakoko. Tukawa kwa vituko. Vituko watu wawili, tukawa vituko. Tumekuja, tukawa vituko, wakatuangalia sema ah. Tukaonekana wenda wazimu. Lakini mpendo amenisababisha. Sasa nakuomba ukiona hivyo wewe sio Mgalatia. Nakwambia Yesu alinitetea. Nilitafutwa. Yesu alipokuja alianza kumtandika mmoja, akapelekwa ICU. Natafutwa mpaka stendi. Natafutwa, nimekuta hapo kwa Luis nang'ang'ania ICU, nafasi zimejaa. Wewe kondakta ulinisukumaga huko hapa siku ile. Huko nikuombea sala ya toba. Yesu asifiwe. Sasa tusipocheka bwana hapa tunasubiri hukumu. Wewe mtu lafu, lazima tucheke. Amina. Nimepanda kwenye ice nikakamatwa nikarudi. Akaniambia nakwambia Beni, mimi fulani amelazwa ICU na hatujui kama ana tumepiga hapo 300,000, wewe niombee rehema bwana hapo. Nikamwambia umefanyaje? Si kwenye kile kiwanja lakini mimi sijui cha kwako bwana. Nikamwambia piga magoti stand. Hapo kwa Alois. Baba ninamwombea rehema asije akakufa kama huyu mwingine. Lakini hata mwingine hatakufa. Nikaombea. Nafika kambi ya pili, mwingine amepigiwa simu akapanda kwenye ice. Kaambia Beni, nasikia fulani anakufa. Kaambia mimi sijui. Si saa ile wanasema uliponyoosha kidole saa ile pale, si ndio akakatwa mguu. I'm speaking publicly. Naongea, naelewa kitu naongea. Kumbuka pia na sheria ndani yangu. Kwa hiyo naelewa kitu naongea. Usije ukafikiri najikoroga. Nashuhudia matendo makuu ya Yesu kukomesha watu. Walikuwa wanataka wanipandie hapa. Yesu akawasukuma kilomita 1000 kutoka niliko. Wakaaibika, wakanyamaza kimya mpaka leo. Kimya. Ndio maana mimi nikionaga mtu anapambana na mimi sikusemeshi, nasubiri. Kuna jamaa anamtumikiaga, ana hasira. Ana nyumba ile inavunjaga mawe, Meru inaitwa Satana. Unaielewa? Wameru walikosa jina maana inapiga mawe vibaya, wakaita Satana. Unaelewa? Anakuja akija akikushushia moja. Kimya.
Unasikia watu wanapita kama maparoko wakita, papa mchungaji tunakusalimia. Wakati walikuwa wanakuletea kiburi. Huyo jamaa anajua kukomesha. Wewe usiingie ukawa Mgalatia. Yesu atawakomesha. Yesu atanyamazisha kimya. Kwa hiyo ukiingia kwenye vita, achana nao. Achana nao. Wewe mwambie Yesu mkomeshe, huyu ana kiburi. Kwanza huyu mwenye kitambi huyu, ungemshughulikia kitambi kikarudi nyuma akatembea hivi, angekuwa na adabu kwa haraka. Lakini usimwambie tena una kitambi ndio utapasuka tumbo, atakuua. Na akimaliza kukuua unaenda jehanamu, maana umerudi mwilini. Umenielewa? Yesu akanisaidiaga. Singekuwa hivyo. Nishakuwa published kila mahali. Kuna mchungaji mmoja ananyang'anya watu vitu. Sijanyang'anya, nimeuziwa kihalali. Na aliyeniuzia ananiambia, ndugu, nimekuuzia kihalali. Lakini watu wameamua tu kwa sababu wameamua. Kumbe ni kusudi la Yesu. Nisikilize, Yesu una kusudi lake. Atakutetea, maadui watanyamaza, wataibika na hakuna atakayekusemesha. Namba 3. Sitasema zote. Baada ya kutokuwa Mgalatia. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Unyamaze na usio muoga. Nyamaza kimya, usio muoga na ufute maneno mabaya. Soma Korinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 na 4 katika jina la Yesu.
Amen. Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Japo tunaenenda sasa hivi kila mtu ana mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita jinsi ya mwilini.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Maana silaha za vita vyetu sio za hapa mwilini, zina uwezo katika Yesu. Tunaangusha ngome.
Amen.
Amen. Huko mwilini huruhusiwi kufanya vita mwilini. Hata kama huko mwilini unasema unajua pastor, mimi niko mwilini. Sawa. Nakubali mtumishi wa Yesu huko mwilini. Umeamua Yesu akupiganie vita? Usifanye mwilini. Sasa hiyo nilikuwa naongelea ile ya usiwe Mgalatia. Kutoka 14, kunyamaza na kutokuogopa.
Musa akawaambia watu,
Musa mtumishi wa Yesu akawaambia watu.
msiogope,
Kwanza, kitu cha kwanza nyewe watu. Naona kuna watu wanatetemeka mpaka vitambi utafikiri vina watoto. Msiogope. Maana kulikuwa na wababa wanatetemeka hapo vitambi vinacheza utafikiri amekula kambani. Anambia msiogope. Wengine wanatetemeka haijulikani ni kwamba ana ugonjwa wa baridi au nini. Wanatetemeka watu wanagonga kaka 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 kaka. Anambia moja, usiogope. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapokutana na vita, usiogope. Yesu yuko upande wako. Hicho ni kitu, haijalishi unapita wapi. Haijalishi uko hatua moja kutoka mauti iliko, usiogope. Endelea.
simameni tu
Simameni na Bwana Yesu tu.
mkaone wokovu wa Bwana
Nyie mtaona wokovu ambao Yesu atawafanyia.
atakaowafanyia leo.
Leo hii tena nawaahidi leo, sema leo Yesu atanifanyia wokovu atakapokuja nyumbani kwangu. Pokea katika jina la Yesu.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo
Kwa sababu kuna viwa Misri mmeviona leo vinakuja nyuma vinawafukuza,
hamtawaona tena milele.
hamtaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana Yesu atawapigania ninyi, sio ninyi mtapigana. Bwana Yesu atawapigania ninyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
na nyinyi mtanyamaza kimya. Sema amina. Kitaka Yesu akupigania, nyamaza, usiingie, usiogope. Hata kama unaona kifo, sema sitakufa, nitaishi. Hata kama ni miaka mingapi hilo jambo, usiogope. Ninaombea watu wa kansa, Yesu anawaponya. Ninaombea watu wa HIV, Yesu anawaponya. Ninaombea vichaa, Yesu anawaponya. Nataka nikwambie, hata kama mmefika wapi, hata kama ni nini, Yesu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvae silaha za Yesu na neno lake. Efeso 6:10-18. Mtu anayesoma kwa haraka. Efeso 6:10-18. Na hapa ndio wengi hatuna.
Soma Waefeso mlango wa 6 ule mstari wa 10 mpaka wa 8 mpaka 18.
18. Amen.
Neno la Yesu linasema,
Hata amina hamna jamani.
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari ndani ya Bwana Yesu, sio nje ya Bwana Yesu.
na katika uweza wa nguvu zake.
Na nguvu alizonazo ziwe nguvu zenu.
Vaeni silaha zote za Mungu
Ziko silaha lakini ni za Bwana Yesu aliye Mungu mkuu.
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Kwa sababu shetani ana ila, bila hizo silaha huwezi kupinga.
Mstari wa 12.
12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Sasa sikiliza, hiyo vita, huo mpambano tunaoshindana sisi watu tuliokoka,
Si juu ya damu na nyama,
Wala sio ya juu ya hii mikono, aonekane mwenye ngumi kubwa amuumize mwenye ngumi ndogo.
bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Ni juu ya falme na mamlaka wanaokaa gizani huko, shetani na watu wake,
juu ya mapepo wabaya
pepo na majini yake, Na ni ulimwengu wa roho hiyo vita.
katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13.
13.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote zilizo za Mungu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mshindane.
Na mkiisha kuyatimiza yote,
Mkiisha kutimiza yote, kuishi maisha matakatifu, kukaa ndani ya Yesu na kuwa na imani kwamba Yesu anaweza kukushindia.
Kusimama.
Msimame katika wokovu wa Bwana, sio unaanza kujichanganya changanya.
Basi simameni.
Sasa simameni ndani ya wokovu wa Yesu,
Hali mmejifunga kweli viunoni.
Mna kweli ya Yesu Kristo. Yaani hakuna kuchanganya uongo. Na watu wengi wamepigwa maana wanachanganya uongo. Hata watumishi wengi wanaingiza uongo. Jana nilikuwa naongea na pastor mmoja, nimeongea lisaa zima. Anahubiri sehemu ngumu. Watu wameshatumainishwa vitu vya uongo, wanauziwa mafuta, wanauziwa chumvi, wanadanganywa, wanatolewa nabii za uongo. Yaani ni vitu vya ovyo. Yesu atahukumu siku moja. Wanachanganya uongo ili kuteka fahamu za watu. Endelea.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Muwe na haki. Endelea katibu.
Mstari wa 15.
15.
Na kufungiwa miguu tayari.
Muwe na utayari, sio kukatakata tamaa.
Tupatao kwa injili ya amani.
Kwa injili ya Yesu Kristo ya amani.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani.
Juu ya yote, Muwe na imani, msio kwamba unapigana vita una imani. Lazima uwe na imani ya kushinda, sio ya kushinda.
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ambayo kwa hiyo imani Basi mtumishi, ishia hapo.
Amen.
Mishale ya ibilisi ina moto. Usipokuwa na silaha za Yesu ambayo ni imani, maisha matakatifu, kusoma neno lake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kukaa mkakaa upande wa Yesu, mkajua ni Yesu mnamtumikia, mkasimama katika kweli, vita utashinda. Yaani nataka nikwambie, haijalishi jaribu lako ni kubwa kiasi gani, ukiwa na imani, haijalishi vita wameshindwa wangapi, wewe ukisimama na Yesu inashuka inakuwa ndogo kama sisimizi kwenye kundi la tembo. Haijalishi vita yako ni kubwa namna gani, yuko Yesu wa kuinyamazisha. Haijalishi ni kubwa kuliko mlima Everest, Yesu ataifanya kama punje ya daradali. Haijalishi wamesema mangapi, Yesu atawakamata vinywa watanyamaza. Haijalishi wanakutishia kwamba aliwahi kushinda, Yesu atamkanyaga atasikika tena. Haijalishi wanatishia watu, yuko kiboko wa kiboko. Haijalishi wana maneno, Yesu ni bonde la kukata maneno. Hatakata maneno, hatanyamazisha maneno, hatanyamazisha maneno, na atakuvalisha taji. Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu tunamtumikia. Shida hatujamwachia. Haijalishi unapita wapi Bwana. Yuko Yesu alikausha bahari, anaweza kuwakausha wakanyamaza kimya. Yuko Yesu alitumia watu tena sijui walikuwa vilema, wakapiga kelele, wanakimbia hivi, ile kukimbia tu ule mtetemo, maadui wakauana wenyewe Bwana. Huyo ndiye Yesu tunamwabudu. Wacha nikwambie, wacha kukaa kinyenyeji yenyeji. Ukija kwa Yesu, kaa kwa Yesu sawa sawa. Ingiza huko miguu miwili, wala usiangalie jaribu ukarudi nyuma. Likiwa kubwa nilikwambia, unalikemea, unaniambia we jaribu kubwa kama mlima Kilimanjaro. Kuanzia sasa nakufanya mdogo kama sisimizi. Sema amina. Na unakuwa na imani. Wacha kuwa na imani.
Kwa kazi yako inapita, Bwana huruma inapita, pigania Bwana. Simama Yesu wa Nazareti, tumekuja mbele zako Yesu, tumekuja jemadari wa vita, tumekuja uliyebeba msalaba.
Kristo Mungu mkuu. Sante Yesu. Amen.